Yesu atukuzwe. Nani amebarikiwa na hilo neno? Kumtumainia Mungu. Praise the Lord. Sio kitu rahisi. Bwana atukuzwe. Kumngojea Mungu. Praise the Lord. Kumngojea Mungu wakati ambapo umefinyiliwa. Kumngojea Mungu, wapendwa, ni kazi. Kuna kazi ambayo ni ngumu. Haya mambo mengine yote ni rahisi, lakini kumngojea Mungu, watu wameshindwa kumngojea Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini Mungu ni mtakatifu, angali anatafuta watu ambao watamngojea. Kwa hivyo, ndugu, Mungu wa mbinguni akubariki katika jina la Yesu kwa sababu ya hilo neno. Bwana Yesu atukuzwe. Watu wote wamejifundisha kungojea Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Tusimngojee Mungu wakati ambapo tuko na vitu. Tusimngojee Mungu wakati ambapo tuko na mali. Tusingojee Mungu wakati ambapo tuko na fedha. Tusingojee Mungu wakati ambapo, Bwana Yesu atukuzwe. Tungojee Mungu wakati hatuna. Tungojee Mungu wakati atatupatia. Tungojee Mungu wakati ambapo tunapigwa. Tungojee Mungu wakati ambapo tunapingwa. Bwana Yesu apewe sifa. Basi leo ningetaka kusema ya kwamba tuweze kuwanyamazisha. Praise the Lord. Maana mtu akimngojea Mungu kuna baraka huwa zimeandalika, na kwa sababu baraka zimeandalika tuweze kunyamazisha maadui zetu. Bwana atukuzwe. Nimeona ujumbe ndani ya ujumbe. Bwana atukuzwe. Haleluya. Unajua wakati Elijah alingojea Mungu na ikafika siku ni kwamba Elijah atapaa mbinguni. Bwana atukuzwe. Elisha nabii akawa ameandaliwa. Bwana Yesu apewe sifa. Elisha nabii akawa ameandaliwa, na wakati ambapo alikuwa anaandaliwa apokee neema ilikuwa juu ya Elijah. Bwana Yesu apewe sifa. Wana wa manabii wakainuka. Ukingojea Mungu tarajia uongewe na hawa watu vibaya. Bwana Yesu atukuzwe. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati unaongojea Mungu tarajia watu wa karibu
sana na wewe wakunene vibaya. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati ambapo unamngojea Mungu, tarajia marafiki zako wakuwe maadui zako. Amina. Wakati ambapo unamngojea Mungu, tarajia watu ambao ulikuwa unakula na kukunywa na wao waanze kukunena vibaya. Watu wa kwanza walimnena Elisha vibaya walikuwa ni watu ambao wameokoka, walikuwa ni watu ambao wamejua njia, walikuwa ni watu ambao wanajua habari ya ufalme. Bwana Yesu atukuzwe. Leo hii ndio uende kiwango kingine, lazima watu ambao wamejua Mungu vizuri, lazima watu ambao wamemuelewa Mungu. Hawa ndio watu wa kwanza watakunena vibaya. Hawa ndio watu wa kwanza watasema wewe haukuangi na Mungu. Hawa ndio watu wa kwanza watasema unatabiri uongo. Hey, wakati ule Elijah alienda kupokea neema, Elisha alikuwa anaenda kupokea neema, wale watu wa karibu na yeye, wale watu ambao walikuwa wa karibu kabisa, hao ndio watu walianza kumpiga. Wapendwa, usingojee watu ambao wakupiga mawe, usingojee watu ambao wakunene vibaya, ongojea watu wa karibu na wewe. Huyo ambaye ameketi karibu na wewe, huyo ndio atatumika ili anene vibaya juu yako, na ndio uende kiwango kingine. Leo ni siku ya kuwanyamazisha. Hey, leo ni siku ya kuwafunga vinywa. Leo ni siku ya kuambia wanyamaze kimya. Elijah wakati ambapo alikuwa anaenda kupewa kibali, wana wa manabii waliinuka wakamwambia Elisha, unajua leo Elijah mkuu wako ataondoka na utamuona tena. Na Elisha akamwambia, nyamazeni kimya, mimi ninajua. Hey, ninatangaza siku ya leo ya kwamba ni siku ya kuwanyamazisha. Praise the Lord. Wakati mtu anamngojea Mungu lazima uongewe vibaya. Praise the name of the living God. Na kwa hivyo lazima waendelee kunena vibaya, lazima waendelee kukuona ukiwa mbaya, lazima watakunena vibaya, lakini Mungu amewaweka maneno hayo. Hao ambao watakunena vibaya ndio maneno yao yatakupeleka kiwango kingine. Kwa hivyo wakati wanakuongea unapata ngazi ya kupanda. Hey, yale maneno yameongewa juu yako, natangaza itakuwa ngazi ya kuelekea. Bwana Yesu atukuzwe. Ni vizuri wakati mwingine tukubali kusemwa vibaya. Ni vizuri wakati mwingine tukubali kusengenywa. Ni vizuri wakati mwingine tukubali kukaliwa vikao. Ni vizuri wakati mwingine tukubali kuwekewa mikutano. Ni vizuri wakati mwingine tukubali kusemwa vibaya na kutemwa mate.
Bwana Yesu atukuzwe. Wakati ambapo Elisha katika kitabu cha Wafalme wa Pili 2. Bwana Yesu atukuzwe. Haleluya. Basi kwa sababu tumeambiwa kumtumainia Mungu, na mimi nataka kusema hivi, kuwanyamazisha maadui zetu. Bwana Yesu atukuzwe. Hatuwezi tukawanyamazisha kama hatujamtumainia Mungu. Lazima tumtumainie Mungu, tuwanyamazishe kwa jina la Yesu. Bwana Yesu atukuzwe. Haleluya. Na uone utanyamazisha njaa. Njaa itakusumbua. Uone utanyamazisha magonjwa. Uone utanyamazisha wachawi wa kiroho na wa kimwili. Bwana Yesu atukuzwe. Haleluya. Elijah alikuwa mtu ambaye Mungu alikuwa amemteua mwenyewe. Mungu mwenyewe ndio alikuwa amemteua Elijah. Bwana Yesu apewe sifa. Na ikafika siku Mungu mwenyewe akapenda, akaona ni vizuri amuondoe Elijah, na atamuondoa na mwili. Elijah hakusikwa mahali. Kwa hivyo leo ninatangaza ya kwamba Mungu anaenda kuashiria neema juu yako. Na kwa sababu Mungu umeomba sana, na kwa sababu umemtafuta Mungu sana, basi Jehova Mungu haezi akaashiria maadui zako wabebe kibali ambaye uko naye. Mungu haezi akaashiria maadui zako, haezi akaashiria baraka yako iondoke kabla hujaifikia. Bwana Yesu atukuzwe. Haleluya. Wafalme wa Pili 2 kuanzia mstari wa kwanza. Nisomewe.
Kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 2 mstari wa kwanza kuendelea.
Yes.
Biblia inasema kwamba ikawa hapo Bwana alipopenda kumpandisha Eliya mbinguni.
Ikawa hapo Bwana alipopenda kumpandisha Elijah mbinguni kwa upepo wa kisulisuli.
Eliya alitoka Gilgali pamoja na Elisha.
Eliya alitoka Gilgali pamoja na Elisha.
Eliya akamwambia Elisha,
Eliya akamwambia Elisha,
tafadhali kaa hapa, maana Bwana amenituma niende mpaka Betheli.
tafadhali kaa hapa, Oh, haleluya!
Amen.
Wakati ambapo Mungu amekuchagua, wakati ambapo Mungu amekuandalia mambo mazuri, yule ambaye alikuwa akuunganishe na hizo baraka pia anaweza tumika katika ulimwengu wa kiroho. Naona Elijah akaanza kutumika, akaanza kumuongelesha Elisha, akamwambia tafadhali kaa hapa, maana Mungu amenituma niende mpaka Betheli. Leo unaona ni msimu ya watu kuinuliwa, huu ni msimu ya watu kubarikiwa, lakini wengi wamekuwa na hofu, wengi wamekuwa na uoga. Tutaenda alafu tutakuwa wengi, tutaenda alafu kutakuwa aje? Ole wake yeye ambaye hakuingia. Lakini wewe ambaye umechaguliwa na Bwana ili uingie. Elisha akamwambia Elijah, kama Mungu aishivyo na roho yako ishivyo, mimi sitakuacha. Wakaandamana pamoja. Mateso yanaweza ingia yakukanye, mashida inaweza ingia ikukanye. Hey, unaweza neno vibaya ndio uzuliwe, lakini Elisha alikuwa na hekima ya kipekee, akamnenea Elijah akamwambia ya kwamba kama Mungu aishivyo na roho yako ishivyo sitakuacha. Nami leo ninasema ya kwamba kama Jehova Mungu aishivyo na roho yangu ishivyo, hii huduma sitaiashiria.
Amen.
Hey, watu wakose kuingia, maadui waendelee kusimama.
Amen. Amen.
Leo ni siku ya kuwanyamazisha ya kwamba ninajua kuna COVID-19, ninajua kuna hiyo maneno, lakini kama Bwana aishivyo, huduma ya Jehova hatutaashiria. Hey, naona mtumishi wa Bwana Elisha, yeye mawazo yake alikuwa anaona. Elisha alikuwa anafunguka kiroho, Elisha alikuwa anaona kiroho, Elisha alikuwa anaona vile kile ambacho Mungu alikuwa amemwandalia. Bwana Yesu apewe sifa. Sijui wewe kama unaonaga kile Mungu ameweka mbele yako.
Amen.
Habari ya kuokoka si habari ya kuishi tu katika mambo ya wokovu, si habari tu ya kuamka na kutoa ushuhuda, habari ya kuokoka. Praise the Lord.
Amen.
Oh my God. Unaokoka wakati maadui zako wanaenda kuchota baraka zako. Amen.
Amen.
Haleluya. Kwa hivyo siku moja unaingia kwa madhabahu unakuta Pastor Robert amechemuka, unasema kama Mungu aishivyo na roho yangu ishivyo, sitoki hapa mpaka nione Mungu wangu.
Amen.
Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu Elijah alikuwa na Elisha. Amen. Bwana Yesu atukuzwe. Lakini naona ya kwamba Elisha alielewa kile anatafuta. Geukia mtu muulize, unaelewa kile unatafutanga kwa Mungu? Bwana Yesu atukuzwe.
Haleluya. Unaelewa kweli? Kumngojea Mungu ni kitu ambacho kinagharimu. Wapendwa, kungojea Mungu ni kitu ambacho kinagharimu. Na sijui kama tumekubali kungojea Mungu. Bwana Yesu atukuzwe. Ni uchungu kumngojea Mungu. Ni uchungu kumtumainia Mungu. Praise the Lord. Ayubu akiwa anamngojea Mungu na kumtumainia Mungu, vitu vyake vyote vikaisha, watoto wake wote wakafa, akaachiwa mke mmoja wa kumdhihaki, wa kumkejeli. Lakini Ayubu anakaa anamwambia Bwana, ninakungojea. Roho ya Ayubu haikuwahi ondoka katika wema wa Bwana. Roho ya Ayubu haikuwahi gairi ujumbe wa mwanzo.
Wengi leo wamegairi. Bwana atukuzwe. Nashangaa leo nilitarajia nione Jehovah Power hii ile ninajuanga. Bwana Yesu atukuzwe. Haleluya. Bwana Yesu atukuzwe. Wangapi walikuwa Jumapili? Nione mikono. Amen. Bwana awabariki. Bwana Yesu atukuzwe. Leo
Kazi ya bure, lakini Elisha akaelewa, na pia Elijah akajua ya kwamba hata kama mtu akipokea hii neema atatengeneza nyumba nzuri ya mbinguni. Musa kuna nyumba nzuri mbinguni, Yohana kuna nyumba nzuri mbinguni. Nyumba yako ni aina gani mbinguni? Tengeneza nyumba ambayo ni nzuri. Maandiko inasema ya kwamba kuna watu wanajenga nyumba ya dhahabu, wengine wanajenga nyumba ya nyasi, wengine wanajenga nyumba ya matope. Natamani nyumba ya dhahabu mbinguni. Hey, na wakati unapigwa nyumba inarembeka. Wakati una neno taji inatengenezeka. Wapendwa, tukubaliane na hii maneno. Mbinguni ni mbali, si hapa. Hii ni Naivasha. Amen. Na mbinguni kuna magorofa mazuri, mbinguni kuna manyumba mazuri, mbinguni kuna kufurahia wapendwa. Hapa duniani utadhihakiwa, hapa duniani utazuiliwa. Praise the name of the living God.
Leo nataka useme hivi. Amen. Na uangalie hivi. Haleluya. Wananizulia hapa duniani ati nisipate pesa. Mbinguni wamenizulia. Ukikosa unga unazuiliwa kwa kuomba. Bwana Yesu atukuzwe. Unazuiliwa kutaja Yesu ni Bwana. Basi wacha maneno.
Bwana Yesu atukuzwe. Unga ikose, Yesu ni Bwana. Mashida ingie, Yesu ni Bwana. Tutaendelea katika jina la Yesu Kristo. Maandiko inaenda katika kitabu cha Isaya 41 mstari wa 10 ya kwamba tusiogope. Bwana Yesu atukuzwe.
Sasa tunaogopa nini? Amen. Lakini mtu avae mask, keep social distance. Bwana Yesu atukuzwe. Na sitaacha hii neno. Nashukuru ule Mungu alifanya mask. Amen. Wale wote walikuwa watu wa kuongea
wamefungwa kinywa. Sema wafungwe milele. Wale watu walikuwa wanakunenanga vibaya, nasema wamefungwa vinywa. Sasa huu ni wakati Mungu anataka watu wamtafute kwa roho na kweli, wavae mask, wamtafute na roho na kweli.
Unajua watu wengi hawajajua ufunuo ya mask. Amen. Unafunga maneno mingi, utafute Baba na Roho.
Bwana Yesu atukuzwe. Amen. Sasa angalia mavazi yenye utakuwa unavaa mbinguni. Na hujui ilishonwa lini? Ilishonwa wakati unapigwa vita. Ilishonwa wakati walikusema vibaya. Bwana Yesu atukuzwe. Kiatu ambaye hakiishani si ya chuma, ni ya dhahabu. Bwana Yesu atukuzwe. Haleluya. Mahali hautaitishangwa deni na mtu. Bwana Yesu apewe sifa. Mahali ambapo utaishi ukiwa umefurahia, mahali ambapo utaishi ukimwabudu Bwana. Bwana Yesu atukuzwe. Elisha akaendelea kusukumwa, Elisha akaendelea, wakaendelea wakafika ukingo wa Yordani. Na walipofika ukingo wa Yordani, Elisha akatoa vazi lake la juu, akainua juu, akasema, Mungu wangu uko wapi? Akapiga maji, moto ukatokea. Huu ndio wakati wa ugumu, na katika ugumu huu tutapata vazi ya kupasua mahali ambapo hatutaweza. Chini na kutabiria siku ya leo ya kwamba Mungu akupatie neema kama yule ambaye ilikuwa na Elisha wakati ambapo alifika kwenye ukingo wa mto Yordani. Elisha akavua vazi lake, akapiga maji, mto ikaondoka.
Na wakapita nchi kavu. Si hiyo wokovu iko ndani yako, hiyo jina ambayo umeliamini, sikufanyie njia mahali ambapo hajakuwa na njia. Ile neema Elijah alikuwa amebeba, sio vazi lilipasua maji wapendwa, lakini ile kibali ambaye Elijah alikuwa naye, ni ile uwepo Elijah alikuwa naye, na alipofika mahali ambapo hakuna kutokea. Na leo ninatangaza ya kwamba kama umefika mahali ambapo hauwezi ukatokea, pokea neema sasa katika jina la Yesu Kristo. Hebu tuendelee hapo chini kidogo.
Eliya akamwambia, tafadhali kaa hapa.
So, nisomee mstari wa 8, mstari wa 7.
Basi watu 50 wa wale wana wa manabii wakaenda wakasimama kuwakabili kwa mbali, na hao wawili wakasimama karibu na Yordani.
Je, watu 50 wakasimama mbele ya Elisha na Elijah, wakawaangalia kwa mbali.
Na wale wawili wakasimama kuwakabili kwa mbali, na hao wawili wakasimama karibu na Yordani.
Aha.
Nitarudia. Basi watu 50 wa wale wana wa manabii wakaenda wakasimama kuwakabili kwa mbali, na hao wawili wakasimama karibu na Yordani.
Watu 50 wakasimama kwa mbali wakiwakabili na kuangalia kama watavuka. Praise the Lord.
Amen.
Mashahidi ni wengi. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Washahidi ni wengi, washuhuda ni wengi, wale wamesimama waone kama utafaulu, waone kama utafanikiwa. Wawili wakakaribia karibu na mto waone.
Eliya akalitoa vazi lake la juu,
Mstari wa 8, Eliya akalitoa vazi lake la juu, akalikunja, akapiga maji.
akalikunja, akayapiga maji, yakawagawanyika.
Wapendwa, tuko na vazi la juu. Vazi hilo ni Kristo mwenyewe, na alitoka juu, tukamvalia, tuna wokovu ambao Kristo alikuja naye. Bwana Yesu atukuzwe. Yesu alikuja kama vazi, na watakao muamini na wamzingatie, wampende, wakae na utakatifu na wamvalie. Wakifika mahali kuna mtu na majaribu, wanamvua, wanasema Yesu hapa kuja, tumekutoa, pigana hii. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Elisha akatoa vazi lake la juu, akayapiga maji yakatawanyika.
Yakatawanyika huku na huku, na hao wawili wakavuka pakavu. Hata ikawa walipokwisha kuvuka, Eliya akamwambia Elisha, omba kwangu lolote utakalo.
Wakati walivuka wakaenda ng'ambo ingine. Wakati utaongojea Mungu tu vizuri. Amen. Wakupiga leo unasema Yesu ni Bwana. Kesho unawaita unawaambia tukunywe chai. Amen. Wakushimbie shimo ujue, sema Yesu ni Bwana. Kutoka leo sitapigana na adui zangu, nitawatendea mazuri ili Mungu wangu apigane na wao. Na leo ninatangaza na wasikie, na nyinyi maadui sikia. Hey! Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Waweke madawa na nijue ni nani. Kesho tunakula lunch na yeye. Bwana Yesu atukuzwe. Huu ni wakati wa kubariki maadui, ndiposa tufuke tuende ng'ambo ingine. Tutaweza kuwanyamazisha maadui zetu. Wapendwa, hata katika taifa la Kenya tukimtumainia Mungu, wachungaji wenzangu, kanisa kwa ujumla, mwili wote wa Kristo, tukimtumainia Mungu tutanyamazisha COVID-19. Na leo natangaza ya kwamba COVID-19 sio portion yako. Wengine wakipatwa na hiyo, wewe haitakupata, haitapata jamii yako, haitapata watu wenu. Natangaza hakuna kifo itatokana na COVID-19 itakayegusa maisha yako. Saa hii tumeinyamazisha katika jina la Yesu Kristo. Unaweza inuka kwa miguu yako tu na umwambie Bwana akusaidie na akunyamazishie, akupatie roho ya kumtumainia yeye. Ni kweli ni uchungu kumtumainia Bwana, ni gharama ya hali ya juu kumtazamia na kumtumainia Mungu wa Israeli, lakini wakati ambapo Bwana atakusaidia, mpendo, utakuwa mshindi. Wale ambao walikuwa wanataka kukuleta chini, Mungu anaenda kuwaibisha katika jina la Yesu Kristo. Nataka tuongozwe na wimbo mmoja wa kumwabudu Bwana, ndiposa tuweze kujiunganisha na Mungu wetu wa mbinguni. Mungu ni mtakatifu siku zote. Marafiki wanaweza kukutenga, mpendwa, Mungu hajakutenga. Wakati umetengwa na wanadamu, elewa kuna mmoja hajakutenga. Wakati unapigwa vita na wenye mwili na damu, elewa kuna Mungu ambaye bado anakupenda. Yeye anakuita mwanangu, anakuita mtoto wangu, usiogope, niko pamoja na wewe.
Siwezi, siwezi bila wewe, siwezi, siwezi bila wewe, nahitaji neema yako Bwana, nisaidie, nahitaji neema yako Bwana, nisaidie. Oh, siwezi, siwezi,
Asante kwa sababu ya neno la kututia nguvu. Bwana, umetuambia ya kwamba kupitia mtumishi wako Bwana tukaweza kukutumainia, na kwa hivyo tukikutumainia tutanyamazisha adui zetu, na maana adui zetu ni maadui zako. Tunakualika mwanzo tunyamazishie. Naombea wapendo wote katika jina la Yesu Kristo, nikiashiria nguvu za neema yako iwe juu yao, na pia mpendo huyu na msikilizaji na mtazamaji wetu kwenye mitambo ya Facebook na YouTube, ninawanenea baraka, favor, neema na kibali. Asante kwa sababu umekuwa mwaminifu na kushukuru kwa neno la baraka. Pokea sifa na heshima kwa jina la Yesu nimeomba na kuamini. Amen. Yesu ni Bwana. Bwana Yesu atukuzwe. Mungu wa mbinguni awabariki, awatende mema. Tunaweza kaa chini. Amen. Labda kuna mtu Mungu amemtendea muujiza. Maandiko inasema aliye na mwana ako na. Singetaka tutoe sadaka kabla hatujaingia kwa ushuhuda. Kuna mtu ako na ushuhuda, muujiza Mungu amemtendea, mtu amenenewa na Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Karibu sana mama.
Wadani Ngai akumio. Jesu nĩ mwathani thĩinĩ wa ngoro yakwa. Ngai akumio. Niĩ nĩekire maũndũ mega na ma magegania. Ngai akumio. Ngakena na ngamwambararia. Ngai akumio. Nĩ atĩ kuma ũtukũ he ũndũ nyonirio na nderwo ndoka njĩre mũhunjia. Ngai akumio. O hamwe na kanitha. Ngai akumio. Pastor, Ngai akũrathime na akuongerere matukũ. Ngai akumio. Nĩ atĩ nĩ ihinda kũndũ tũgũtwarĩtwo kũndũ tuma niĩ na mũhunjia na Esther. Ngai akumio. Esther, nawe Ngai akũrathime harĩa ũrĩ. Tuma kũndũ nguonaga twĩ thĩ cia na nja. Ngai akumio. Tũgũthiaga kũhunjia injiri. Ngai akumio. Nĩ atĩ ona ihinda rĩrĩ rĩa COVID-19 Ngai no egũthamaka njĩra-inĩ ciothe. Ngai akumio. Nĩ tũmahunjĩirie injiri nene na ciama nene na ciaringĩka na cia morirũ. Ngai akumio. Tũgũthomaga Thaburi wa 141 nĩrĩo ibuku rĩu rĩthomirwo na nderwo ndakinya rĩthomwo. Ngai akumio. Wambĩrĩrie hau 1 o nginya 15. Ngai wakwa amũrathime na amuongerere matukũ.
Mazuri. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Jane Wanjiku, nimeokoka, Kristo ni Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Nimeokoka, Kristo ni Bwana. Ninamshukuru Mungu ni kwa sababu nimehudhuria kanisa hii kwa mara ya tatu sasa.